Salimu katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki kwa wakati mzuri. Naitwa Apostle PKE. Nataka tu nikuombee, lakini kabla nikuombee, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ezekiel 37, Ezekiel 37 mstari wake wa 14, Biblia inasema nitaweka roho yangu ndani yao na nitawaweka tena, nitawarudisha tena kwenye nchi yao, nchi yenu, na mtajua ya kuwa mimi ni Bwana nimesema haya. Mungu anasema ya kwamba ataweka roho yake ndani yenu, alafu atawarudisha kwenye nchi yenu. Nataka tu nikwambie, roho ya Bwana itakaa ndani ya maisha yako. Unaponisikiliza dakika hii, nataka niseme na wewe, kuna historia mpya ambaye Bwana anataka kuanzisha kwa maisha yako. Nataka niombe na wewe dakika hii. Roho ya Mungu ikija ndani ya maisha ya mtu, inafanya kile kilichoshindikana kwa wanadamu. Nakumbuka siku moja Biblia inasema ya kwamba malaika akamtokea Mariam. Gabriel akamtokea Mariam akamwambia, utashika mimba, utazaa mtoto. Lakini Mariam akasema, nitashikaje mimba kwa sababu mimi sijui mume? Lakini malaika akamwambia, roho ya Mungu itakujilia kwa nguvu, alafu utajikuta wewe ni mjamzito. Na mimi nataka nikwambie itatokeaje? Najua kitu kimoja, Roho Mtakatifu akija kwa maisha yako anaweza kubadilisha kilichoshindikana kuwezekana. Ninataka niombe na wewe, na Roho ya Mungu atashuka kwa maisha yako na atafanya kilichoshindikana kuwezekana kwa maisha yako, na chochote kilichoshindikana Bwana anataka kwenda kuifanya kwenye maisha yako. Kumbuka ya kwamba neno la Mungu ni uhai kwenye maisha yetu, na neno la Mungu ikija kwa maisha yetu yanabadilisha vitu vyote katika maisha yetu. Nataka niombe na wewe, na jinsi ninavyoenda kuomba na wewe, kuna historia mpya ambayo Bwana ataanzisha kwa maisha yako. Na maombi haya ambayo ninafanya na wewe, kuna kitu cha kipekee kitatokea kwenye maisha yako. Biblia inasema ya kwamba ni historia ya mifupa mikavu ambaye Mungu alimwambia Ezekiel ya kwamba anamuuliza mifupa haya yanaweza kuishi tena. Ezekiel anasema ya kwamba mimi sijui, wewe Mungu ndio unajua. Lakini Mungu akamwambia Ezekiel tabiri. Ezekiel alitabiri, mwili ulirudi, kila kitu ilifanyika, lakini bado wakati mwili ulirudi, Biblia inasema haikuwa na uzima ndani yake, haikuwa na uzima. Lakini Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri juu ya mifupa, ita roho, ita pumzi kutoka pande nne. Ndipo Mungu anasema mwishoni katika mstari wa 14 ya kwamba ataweka roho yake ndani yenu, nani mtaishi tena. Nataka nikwambie, roho ya Mungu itakaa ndani yako na wewe utaishi tena. Nataka niombe na wewe, na ninapoenda kuomba, liko neema ya uzima utaachiliwa kwa maisha yako. Liko neema ya uzima utaachiliwa sasa, na maisha yako yatabadilika sasa. Ninakuombea dakika hii kwa mamlaka wa jina la Yesu. Mahali popote unaponitazama, kilichoshindikana kwa maisha yako, ninaomba dakika hii ikawezekane kwa mamlaka wa jina la Yesu. Ninaomba roho ya Bwana ije kwako, roho ya Bwana ingie kwa maisha yako. Chochote kilichoshindikana leo, ninatamka iwezekane kuanzia sasa, na Bwana akutendee mema, na uweza wa Bwana uachiliwe kwako, na wewe ukashuhudie ya kwamba Mungu amekutendea, ya kwamba Bwana amekutendea, na kwamba historia yako imebadilika. Na ninakuombea kwa jina la Yesu, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako, uweza iwe juu ya maisha yako, mbingu likafunguke juu yako, nawe ukashuhudie, nawe ukashuhudie, nawe ukashuhudie, nawe ukaone mkono wa Bwana, na historia ya maisha yako yabadilike. Ninaita Roho Mtakatifu ashuke mahali popote ulipo, abadilishe maisha yako. Ninamwita Roho Mtakatifu ashuke pale ulipo, afanye historia mpya kwa maisha yako, na kilichoshindikana kwako iwezekane.